Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema serikali itahakikisha inaondoa changamoto za wakulima katika msimu mpya wa kilimo, ikiwemo kusogeza huduma za mbolea ya ruzuku katika maeneo ya jirani zaidi na wakulima. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa Wilaya ya Mbinga akiwa ziarani mkoani Ruvuma. Amesema mkoa huo ni tegemeo kwa uzalishaji wa chakula nchini, hivyo ameitaka Wizara ya Kilimo kutekeleza kikamilifu suala la upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa kiasi cha kutosha na kwa wakati. Amewasihi wananchi wa mkoa huo kuacha tabia ya kuuza mazao yote pasipo kuweka akiba, kwani usalama wa chakula ni vyema kuanzia katika ngazi ya kaya ili taifa liweze kupiga hatua za kimaendeleo.
Nyinyi ni wakulima wazuri, hakuna mashaka. Tunaendelea kuwapongeza kwa juhudi zenu ambazo zinachangia sehemu kubwa kulisha taifa letu. Lakini niwaombe, tunapohangaikia na hizo changamoto ambazo zinawasumbua, kuhakikisha mbolea ya ruzuku inapatikana mapema na inapatikana kwa kiasi cha kutosha na karibu na maeneo yenu. Lakini niwaombe sasa, msiuze kila kitu. Nchi jirani kuna upungufu mkubwa wa chakula kwa sababu mvua hazikuwa nzuri. Sasa mkiuza kila kitu, maana yake inabidi tena mrudi kupitia mkoa na hatimaye wizara na serikali nzima kwamba tunaomba mahindi ya msaada. Hiyo haipendezi. Wanambinga, tunaelewana? Kwa hiyo nawaomba sana, lazima tuhakikishe kwamba tuna usalama wa chakula kuanzia kwenye kaya. Nyie ni watu wema, najua mtazingatia.
Hali kadhalika, Makamu wa Rais amewataka Watanzania kufanya siasa za hoja ili kuweza kuharakisha maendeleo.
Mheshimiwa Rais kwa busara alifanya uamuzi. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Mkutano Mkuu wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi ukabariki kwamba sasa uwanja wa siasa ufunguliwe, kwa sababu hata hao Watanzania wenzetu walioko kwenye vyama vingine ni Watanzania na wanayo haki kikatiba kutoa mawazo yao. Sasa ninachowaomba, lazima tutunze amani ya nchi yetu, tubishane kwa hoja, asije mtu hapa kuwavuruga mkaanza kugombana ndugu kwa ndugu, kazi ni matusi. Hapana, sio dhamira ya Mama Samia na serikali yake. Kwa tunataka tufanye siasa za kistaarabu. Kwa nawaomba sana vijana wa Mbinga, mzingatie hili, tufanye siasa za kistaarabu. Sisi tubishane namna gani tutaboresha uzalishaji wa mahindi, namna gani tunaboresha masoko yetu, namna gani barabara hii imechelewa, kwa nini? Hayo ndiyo yatatufanya tuendelee kuwa pamoja. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa wana Mbinga? Tunataka Mbinga iendelee kung'aa namna hii. Mbinga oye! Mbinga oye!
Amesema utumiaji wa lugha zisizo na staha bila kuonesha changamoto kwa hoja hupelekea uvunjifu wa amani. Makamu wa Rais amewapongeza wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa utekelezaji mzuri wa miradi ya maendeleo na kuwaasa kutunza miundombinu mbalimbali katika sekta ya afya, elimu na maji. Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde amesema katika kuimarisha kilimo cha kahawa wilayani humo, serikali inatarajia kufanya uhakiki wa madeni ya vyama vya misingi na vyama vya ushirika ili kuwaondoa wananchi katika adha inayopelekea kushindwa kununua pembejeo kwa wakati.
Misimu miwili mitatu iliyopita mlikuwa mnanunua mbolea mfuko wa kilo 50 kwa shilingi 140,000 mpaka 150,000. Serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Dr. Mpango walileta mpango wa ruzuku ya mbolea, na mbolea mnaipata kwa shilingi 70,000 kwa kilo 50. Nataka niwahakikishie kwamba tulipata changamoto msimu uliopita, mfumo ndio ulikuwa unaanza, Mliifuata mbolea mbali sana. Safari hii hamtaifuata mbolea mbali sana, mtaipata katika maeneo yenu. Hapa Mbinga mji tumesajili vituo 18. Kwa ndugu zangu wa Mpangamao, ndugu zangu wa Kilungu, ndugu zangu wa Mkepai, ndugu zangu wa Utili, ndugu zangu wa Kilimani, ndugu zangu wa Mateka, ndugu zangu wa Lwaita, mtanunua mbolea zenu huko huko mlipo, hamtakwenda umbali mrefu tena.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amehitimisha ziara yake ya kikazi katika mkoa wa Ruvuma.